Kiza the ghetto president. So hakuna president mwingine kabla ukitoka kwa baba unakuja kwa ghetto president. Mimi ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, speaker la bunge la wananchi Kenya mzima. So ukisikia president kuna speaker lao. Mimi leo nataka kusema hivi, kuna kitu president amesema hivi ya kwamba imefika wakati jamii ambayo anatoka Central watupee formula ya kutoa William Ruto. Ninakumbuka vitu mawili ambayo nataka kuongelea. Uhuru babangu ni mlevi, Raila Amolo Odinga ni mganga. So mganga hawezi kuja kwa barabara kuwakomboa watakatifu. Kumbuka ya kwamba William Ruto alichaguliwa na Mungu na Yesu ndugu yake mkubwa. Ya kwamba Mungu alishuka baba ya Ruto, na kwa sababu Mungu ndio baba ya Ruto ambaye Ruto ni ndugu ya Yesu Kristo mdogo. Kumbukeni ya kwamba hii Kenya imekuwa narrative ya kwamba ikiumana Jaluo na kabila fulani wakuje mbele. Mimi nakata kwa kitu moja. Jinsi walitukana Raila, walitukana Uhuru Kenyatta, waende katika nyumba ya Mama Ngina wapige magoti kwanza, waanzie hapo. Wakitoka kwa nyumba ya Mama Ngina ndio wakuja watafute Raila Amolo Odinga. La kama sio hivyo, waende kule State House wakule mali yao. Sisi hatuna haja na Kenya. Si Kenya imechaguliwa na Mungu. Wewe umesikia Mjaluo gani analia? Biashara zetu iko sawa. Kule baharini maji haijaisha, maji iko. Hata Ruto achota hata maliza. Biashara zao ndio inazidi kuharibika. Wewe ukisikia mtu anataja mambo ya kitu inaitwa mama housing levy. Housing levy kwa sababu gani? Mkikuyu ndio mwenye nyumba hapa Nairobi. Lakini wakati ndugu wa Yesu Kristo mdogo na Angel Gabriel Gachagua walikuwa wanakuja kwa ballot, walikuwa wanasema hao ni watakatifu. So watakatifu wakunywi pombe. Mimi naamini babangu Uhuru Kenyatta ni mlevi, jinsi wanasema. So aachane na mlevi babangu. Hiyo serikali sijawahi ona Uhuru Kenyatta akifunga ama akishika vijana wa Kikuyu. Disemba mwaka jana tarehe 31st nimeona vijana karibu almost 500 people wakishikwa kule Nyeri. Ati kama kitambulisho yako haisomi Nyeri County unakamatwa. Na huyu ni Mkikuyu na Mkikuyu. Ilikuwa ni Mjaluo. Kwani Mjaluo ndio president? Mjaluo ndio naibu wa president? Mandugu zangu wa Kikuyu watasafa. Na mkombozi ni hivi. Mtafute nafasi muende mpige magoti katika nyumba ya Uhuru Kenyatta na mamake. Wao ndio walikuwa mstari wa kwanza mbele kuenda kuibia Uhuru Kenyatta. Wao ndio wameiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta, wao ndio wameenda kukimbia kujenga shamba ya Uhuru Kenyatta, wao ndio wanaitana Uhuru Kenyatta kwamba aligrab. Kama aligrab shamba ya mama yao, sio wapeleke Uhuru Kenyatta kotini kama hiyo shamba ni ya mama yao. Unasikia kijana mdogo anasimama anasema kwamba Uhuru Kenyatta anasponsor maandamano. Maandamano kwani kuna mama ya mtu Uhuru Kenyatta alipea pesa aenda afanye maandamano? Wakikuyu wanasafa. Biashara ya gari ni ya nani? Si ni ya Mkikuyu? Umeona Mjaluo gani ako na matatu hapa Nairobi? Si ni Mkikuyu? Mkikuyu ana make hasara, badala ya make profit ana make hasara. Alafu kijana mdogo, ukitaka kujua mwizi hapa kubwa kwanza Kenya ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ako na 45% kwa Kenya Power. Serikali ya Uhuru Kenyatta ungenunua token ya 500 ulikuwa unapewa 36 unit. Leo hii unapewa 17 unit. Inamaanisha huyu mtu anakuibia pesa ngapi? Huyu ndio mjambazi, cartel. Ukisikia Ruto anasema cartel, huyu ndio cartel mwenzake. Hao ndio cartel wanatukula hapa Kenya. So mimi naambia Wakikuyu hivi, bado mko na nafasi. Uhuru Kenyatta hajakufa, bado ako hai. Mama Ngina nyanyangu bado hajakufa, ako hai. Tafadhali, jinsi mlivyo wa brand jina kijana yake ya kwamba ni mlevi, muende mtafute muombe Uhuru Kenyatta msamaha. Lakini jinsi Angel Gabriel Gachagua anadila nyinyi, mtabaki maskini. Hii mwaka tano kisha Mkikuyu atakuwa namba 5 kwa utajiri hapa Kenya. Kwa sababu gani? Hapa kuna wale kwa kabila wamepewa nafasi. Enda hapa, tembea hapa Nairobi, utapata Msomalia ndio mwenye biashara, Msomalia ndio mwenye nyumba, Msomalia ndio mwenye supermarket. Mkikuyu ako wapi? Mkikuyu alishasahaulika. Na unapata ya kwamba kuna vijana kama wao wakora, Kimani Ichung'wah ati ni majority leader. Wale ni watu walikuwa, wale ndio walisaliti Yesu Kristo. Ukisoma Biblia Mathayo 27 mstari wa kwanza, waliosaliti Yesu hawakutoka mahali fulani, ni jamaa zao kama kina Moses Kuria, akina Ndindi Nyoro, akina Deputy President Gachagua, akina hao wote wenye wako katika serikali. Wao ndio wale kama wale watu walisulubisha nani? Yesu Kristo. So waliosulubisha Yesu Kristo ni wale watakatifu walikuwa wanaomba na Yesu Kristo. Waliosulubisha Wakikuyu ni Wakikuyu wenzao, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, Kimani Ichung'wah, Deputy President na hao wote magavana wote waliochaguliwa chini ya UDA, wao ndio walisulubisha Wakikuyu. So Wakikuyu kama wanataka kukomboa Kenya, waanze na viongozi wao waliochaguliwa na UDA. La sivyo, sisi baba yangu Uhuru Kenyatta kuna mali, hataki pesa yenu. Umini kwa ndugu ya Yesu Kristo pole pole, mkipenda, sisi hatuna haja na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.